Karibu Tuzo Online.
Mama anaendelea kufanya kazi yake huku akitafuta watu ambao anaamini watakuwa na msaada wa kumfanya aendelee kufanya kazi yake kwa ufasaha zaidi. Taarifa ambayo imetufikia hapa kutoka Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Ikulu Chamwino. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Bwana Juma Selemani Mkomi kuwa katibu wa Rais, yaani KR. Uteuzi huu umeanza tarehe 19 Machi mwaka 2021. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Samia amefanya uteuzi wa wasaidizi katika ofisi binafsi ya Rais OBR kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Saidi Ali Juma kuwa Mnikulu. Amemteua Mheshimiwa Balozi Dr. Musa Julius Lulandala kuwa msaidizi wa Rais Nyaraka na Ukalimani. Amemteua Mheshimiwa Balozi Ali Bujiku Sakila kuwa msaidizi wa Rais Hotuba. Amemteua Bi Maulida Bwanaheri Hassan kuwa msaidizi wa Rais Diplomasia. Amemteua Bi Felista Peter Mdemu kuwa msaidizi wa Rais Maendeleo ya Jamii. Amemteua Bwana Nehemia Ernest Mandia kuwa msaidizi wa Rais Sheria. Amemteua Dr. Blandina Kilama kuwa msaidizi wa Rais Uchumi. Amemteua Dr. Salim Othman kuwa msaidizi wa Rais Siasa. Uteuzi wa wasaidizi wa rais unaanza leo tarehe 16 Aprili mwaka 2021. Taarifa hii imesainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa Chamwino tarehe 16 Aprili mwaka 2021. Na wengi wakazani kwamba labda taarifa hii imekosewa, lakini Gerson Msigwa akasisitiza kwamba hakuna makosa kwenye taarifa hii kwa kuwa uteuzi wa katibu wa rais umefanyika tarehe 19 Machi mwaka 2021 na uteuzi wa wasaidizi wengine umefanyika tarehe 16 Aprili mwaka 2020 na kama ilivyoandikwa kwenye taarifa hii. Na ukiangalia katika taarifa hii utagundua kwamba takribani watu 9 wameongezeka ili kumsaidia mama katika kazi zake. Endelea kutufuatilia, kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.